Binafsi bado sijajua tatizo ni nini. Yaani bado sijajua hasa shida iko sehemu gani. Kwa sababu labda ni wewe ndo unashindwa kujua ni nini maana halisi ya urafiki. Basi ndiyo, basi uadui.
Urafiki?
He.
Hakika wewe ni rafiki yangu sana.
Ehe.
Tena ni rafiki zaidi ya rafiki, mpaka sasa hivi umekuwa kama ndugu yangu. Na ndio maana tulifika mbali mpaka tukawa chako changu changu chako.
Ndiyo.
Lakini kwa hili la kunichukulia mke wangu, siwezi nikakubaliana nalo.
Sasa wewe ndo haukubaliani nalo, lakini mimi nakubaliana nalo.
Nakwambia.
Mimi nimesema sikubaliani nalo. Wewe ndo haukubaliani nalo. Huo utakuwa urafiki wa namna gani? Urafiki ambao mimi siwezi kugusa kitu chako. Urafiki ambao wewe nikigusa kitu chako unakuwa mkali kama chui. Utakuwa urafiki wa namna gani? Alafu then you come unaanza kusema oh, changu chako, chako changu. Huo ndo urafiki.
Kwa hiyo kaamua uvunje ndoa yangu, si ndio?
Oh no. Ni huzuni kwa kweli. Yaani hapo mimi ninachoona, mimi sijavunja ndoa ya mtu.
Nini?
Labda ni nyinyi sasa. Inategemeana ndoa yenu ilijengwa kwenye misingi ipi. Lakini mimi ninachojua ndoa yenu haiwezi kuvunjika hivi hivi tu. Nitajuaje? Nitajuaje? Labda nyinyi mmeigongesha mali. Labda mmeigongesha mali, mimi nitajuaje? Nyinyi wenyewe huko ndo mkae, mmejengwa, ndoa yenu imejengwa kwenye misingi gani? Misingi imara ya Injili. Na utaniambia nini? You slap me? Hey.
Hivi una akili timamu kweli wewe?
Aha, basi mimi niwaulize ninyi. Nyinyi mkiniangalia hivi unaona kama nina akili timamu, sio?
Unakijua unachokiongea?
Wewe unakijua unachouliza? Aise, eti imevunjika, imevunjika. Kuna watu wametembea na mashemeji zao na bado ndoa zao zimedumu. Wengine wamezaa na mashemeji zao kabisa na ndoa zao zimedumu. Sembuse tu kutembea naye mara sita tunalo jambo la ajabu. Watu wametembea hadi na wazazi wao na bado ndoa zao zimedumu. Nyinyi tu kutembea na mtu wa rafiki yako tu nini kitu gani? Don't disturb bwana. Everything is just going okay.